Leo usiku inachezeka fainali ya raundi ya pili kati ya Yanga pamoja na USM Alger huko nchini Nigeria, huku Tanzania itakuwa majira ya saa 4 usiku. Raundi ya kwanza tulishuhudia Yanga akichezea kichapo cha bao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo anahitajika kufanya comeback, aidha apate ushindi wa goli 2 na kuendelea, au kama akipata goli 2-1 mechi itaenda extra time na kupigwa mikwaju ya penalty ili kumtafuta mshindi. Na Yanga amefika katika hoteli, na moja ya video ambayo inaonekana na trend sana kwa sasa mitandaoni ni kuhusu hizi fujo au vurugu alizofanyiwa Yanga wakati wakiwa hotelini. Unaambiwa Waarabu walikuwa wanarusha mafataki mwanzo mwisho katika hiyo hoteli ambayo wamelala wachezaji wa Yanga na viongozi wakijiandaa na mchezo huo wa raundi ya pili ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ilikupita hiyo video ambayo Yanga wakifanyiwa vurugu kwa kurushiwa mafataki katika hoteli wafikia, hii hapa tunakuwekea kupitia YouTube ya East Africa TV, alafu share comment yako na sisi hapo chini kwa kutabiri matokeo. Unadhani Yanga anaweza kufanya comeback au akashinda mchezo wa leo na kuibuka kuwa bingwa kwa mara ya kwanza wa kombe hili la shirikisho barani Afrika?